Kwa siku ya 8 sasa, wagonjwa katika hospitali kuu ya Kenyatta wamekumbana na masaibu si haba. Kisa na maana.
Mgomo wakati huu tukapata mishahara ya Julai na Agosti, na kufika mwezi unaokuja basi tena mgomo mwingine ili tuweze kupata mshahara. Tuweze tukaendelea namna hii. Kwa hivyo kama muungano wa madaktari tumesema madaktari wetu hawatarejea kazi mpaka tupate suluhisho kwa jambo hili, na tuelezwe kiunaga ubaga ni nani ako na pesa za madaktari na nani atalipa mishahara hii kuanzia Septemba kuendelea mbele.
Mmoja wa wale walio na wagonjwa katika hospitali hii akitupa taswira ya jinsi hali ilivyo.
Hakuna daktari anaonekana, ni masista tu wako peke yao. Na sasa sister hakuna kazi ingine anaweza fanya, ni kuosha tu mgonjwa na kumbadilisha. Kwa hivyo ugonjwa hakuna mahali inafanyiwa kutibiwa.
Naibu mkurugenzi mkuu wa hospitali kuu ya Kenyatta Daktari Simeon Monda katika mazungumzo na runinga ya Citizen ametaja kuwa ni kinukuu, madaktari tulio nao wamezongwa na kazi nyingi mno, lakini Wizara ya Afya inashughulikia suala hilo. Lakini je, kizungumkuti kiwapi?
Baada ya mishahara hii kupelekwa huko, na ni magavana walisema tupatizi mishahara tunaweza tukalipa, wamechukua mishahara ya madaktari, wamesema sasa kwa vile mko kwingine hatuwalipi mishahara, mtafute mishahara yenu kwingine.
Daktari Ngani akihoji kuwa juhudi zao za kujaribu kutegua kitendawili hicho zimeambulia patupu.
Amini kwamba kuna waziri wa afya yeyote mwaka huu miaka iliyopita anaweza kanyamaza kukiwa na mgomo aina hii, hawasemi lolote, wanasema kwamba endeni mgomo mtarudi mkitaka.
Katika kaunti ya Uasin Gishu madaktari wengine 12 vilevile hawajalipwa tangu mwezi wa 4, Ngani akieleza kuwa kaunti hiyo imeapa haitawalipa. Kati ya madaktari 700 katika hospitali hii kuu ya Kenyatta, wapatao 200 tu ndio walio kazini, hali ambayo imeathiri utendakazi. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.